Akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe. Jina la Bwana libarikiwe. Jioni hii nataka nizungumze kwa ufupi namna Yesu alivyotembea juu ya bahari. Yesu anaonekana akitembea juu ya bahari. Biblia inaeleza kwa habari ya namna Yesu alivyotembea juu ya bahari. Na vyombo hivi ni vikubwa, usifikiri na wahubiria hapa tu, huko kote watu wako kwenye nyumba zao, wako kwenye biashara, wanasikia. Lakini kinachomata hapa ni wote hapa tunafahamu maji ni kitu gani. Wakati niko Sumbawanga tutamikebuka, lakini hatukuwahi kutembea juu ya maji. Ilikuwa lazima upande juu ya boti mpaka ng'ambo ya pili. Wakati mwingine kama Burundi hamna samaki, tulikuwa tunaenda mpaka Zambia, tunaenda mpaka Kongo. Na ndio maana hata juzi nikakwambia habari za Kongo kwamba nimefika Kongo, kuna vitu nilikutana navyo, na huko tulichokuwa tunatafuta ni samaki. Sasa ng'ambo ya pili nafikaje? Hapa katikati kuna ziwa Tanganyika. Hatukuweza kutembea juu kwa sababu uwezo huo, sisi ni wanadamu, hatuwezi kutembea. Ninakumbuka kuna ziwa Tanganyika, kuna meli mbili kutoka Kigoma kwenda Zambia, kuna MV Mwongozo na MV Liemba, lakini MV Mwongozo na Liemba wanabeba watu kupeleka Zambia na kurudi, na meli ndani yake kuna binadamu. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi wakatembea juu ya maji. Inaenda hapo posta feri, unapofika feri, unapotaka kwenda Kigamboni, ni kweli hapo kuna bahari hapo katikati, lakini huwezi ukafika ng'ambo ya pili mpaka upande juu ya vile vivuko, kwa sababu haiwezekani. Uwe umesoma uwe hujasoma, haiwezekani kutembea juu ya maji mpaka upande juu ya kivuko. Jamani, Bwana siwe sana. Juzi juzi nilikuwa Mwanza, nimefika pale ziwa Victoria, nachungulia ng'ambo ya pili kule, nakuta kivuko kinajengwa kutoka pale Kaenze kuelekea kule Ukerewe. Sasa wanasema kwamba hivi vivuko vitakuwa vinapeleka watu kule Ukerewe, hapa maeneo ya Kaenze, ziwa Victoria. Kwa nini wasiache tu watu watembee juu ya bahari? Ni kwamba binadamu, kuna mambo haiwezekani, yanamhitaji mwenye uweza, na yuko mwenye uweza ni mmoja tu. Hata kama ungesoma huwezi ukalingana naye. Jina lake Yesu Kristo, mtenda miujiza, ndiye mwenye uwezo wa kutembea juu ya bahari. Hata kama kuna mambo yameshindikana popote, lakini jioni ya leo nimetuma kukutangazia kwamba yuko mwenye uweza, Yesu Kristo wa Nazareti, ndiye mwenye uwezo wa kutembea juu ya bahari. Yote aliyoshindikana popote, yeye hajawahi kushindwa. Hata ninapohubiri jioni ya leo, inawezekana unatembea bado umerogwa, inawezekana unaumwa, umekosa matumaini, lakini nimetuma nitangaze kwamba yuko mwanaume mmoja, Yesu Kristo aliye hai. Hata jioni ya leo ukimpa maisha yako, maisha yako yanabadilika. Hata majira haya ninapohubiri hapa, naona kuna vitu vinaumbika kwako. Inawezekana asubuhi ya leo unakuwa umerogwa, umetangaziwa kifo, umechimbiwa kaburi kwamba mwezi huu utamaliza, lazima uingie hapo. Mimi ninakataa, huu mwezi utamaliza, maana jioni ya leo yuko Yesu Kristo mahali hapa, mwenye uwezo wa kuleta mabadiliko. Yuko Yesu Kristo mahali hapa, mwenye uwezo wa kutenda. Ukimkaribisha leo, atayabadilisha maisha yako, atakuinua, atakuwezesha, atakuumba upya. Baba, katika jina la Yesu, wako wanaume wanaoteseka, hata kama uko kwenye vifungo, unaota ndoto za ajabu ajabu, haulali usingizi, maana mtaa wako umevamiwa na nguvu za kuzimu. Lakini jioni ya leo yuko Yesu Kristo aliye hai, yuko Yesu Kristo mwenye nguvu, yuko Yesu Kristo mwenye uweza, yuko mwenye uzima. Hata kama umesema hapana, umeandikiwa pango kwamba ni sifuri, hakuna sifuri. Yesu Kristo anabadilisha, Yesu Kristo ana nguvu.
Ukiwa na Yesu una neema katikati ya mikosi. Yesu Kristo akiingilia kati, hiyo mikosi inayeyuka. Mjue Mungu na amani, mema yatakujia. Hakuna uganga juu ya nyumba ya Yakobo, hakuna uchawi juu ya Jehova. Jehova aliangikwa msalabani, aliangikwa msalabani kwa ajili yako, alikufa ili ukombolewe. Biblia inasema akishaifuta hati ya mashitaka ya kushtaki, alishagongomewa nayo Kalvari. Kwa njia hiyo hatuna deni tena, hatudaiwi, na ndio maana hatulogeki, na ndio maana hatulogeki, maana deni tumelipiwa. Yuko Yesu Kristo aliye hai, yeye yuko juu ya dini yoyote, yuko juu ya mitume na manabii. Ukiwa naye anakuwezesha. Chukua jina hili, utakuwa salama.